Imetoa tamko la kuwataka wananchi kuondoka wenyewe katika maeneo yaliyoainishwa kubomolewa na kwamba zuio la Mahakama Kuu ya Ardhi halizuii mamlaka husika kuendelea na maeneo mengine yaliyoidhinishwa kuvunjwa. Tamko hilo linakuja ikiwa ni siku chache tu tangu Mahakama Kuu kitengo cha ardhi kutoa uamuzi wa kusitisha zoezi hilo hadi hapo litakapoamuliwa, jambo ambalo limeonekana kutafsiriwa vibaya kwamba uamuzi huo unahusu maeneo yote. Kesi ya zuio ilifunguliwa kwa hati ya dharura na mbunge wa jimbo la Kinondoni Juma Mtulia kwa niaba ya wakazi wa jimbo hilo wakipinga utaratibu unaotumika kuendesha operesheni hiyo. Josephine Mwaiswaga na taarifa zaidi.
Mpango huu wa ubomoaji wa majengo katika bonde la mto Msimbazi ni zoezi la kitaifa, ni kwa nchi nzima, na mpango wa kuifanya nchi nzima utakwenda kwa awamu.
Mkurugenzi wa NEMC Injinia Bonaventure Baya akielezea baadhi ya mambo yaliyoainishwa katika tamko hilo lililotolewa na Waziri wa Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira January Makamba pamoja na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi. Akinukuu tamko hilo, Injinia Baya amesema wakati wakisubiri kumalizika kwa kesi iliyozuia kuendelea kwa operesheni hiyo, serikali bado itaendelea kubomoa na kuwataka wananchi kuondoka.
Aidha, napenda kuihakikishia umma kuwa serikali itajitahidi kuhakikisha haki inatendeka kwa wote wanaoguswa na zoezi hili, na tutaimarisha usalama wa pande zote wakati wa utekelezaji wa zoezi hili. Na vile vile kwa niaba ya serikali nipende kuwashukuru tena wote ambao wameonyesha kuhama kwa hiari, na wananchi wote wanaombwa kutoa ushirikiano kwa watendaji wetu na serikali kwa ujumla.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi usimamizi na udhibiti wa uendeshaji wa miji Tanzania George Mpangawe anasema ubomoaji wa nyumba katika maeneo ya mabondeni utaenda sambamba na uboreshaji wa maeneo hayo.
Ni muhimu sana kubomolewa kwa sasa kwa sababu muda umefika wa eneo lile kuendelezwa kwa madhumuni yaliyoainishwa kwenye mipango.
Zoezi la kubomoa nyumba limeanza Disemba 17 mwaka jana na linatekelezwa nchi nzima, ambapo serikali imesema itahakikisha inabomoa bonde lote la Msimbazi ili kupisha ujenzi wa maeneo ya burudani na shughuli nyingine za muda mfupi. Josephine Mwaiswaga, Star TV, Dar es Salaam.